Wewe ndo kimbilio, ninakuomba Mungu nipate japo leo, ninashusha kilio, ninakuomba Mungu nipate japo leo. Maana sipaoni ninapokosea kosea.
Kuhusu ndugu yangu huyu Mfana, toka nilivyomfukuza mwanangu mambo yangu yameenda ovyo. Yaani kila kitu ndio kimezidi kuharibika kabisa. Sasa hapo sijui inakuwaje. Yaani imefikia sehemu Rossey hana, yani hataki tena kuwa na mahusiano na mimi, nampigia simu ananikatia, nikituma message ajibu. Alafu tena akija pale gengeni, yani yuko busy.
Kwani ushai kumwambia kama unampenda eh?
Sijawahi, ila kama kumpenda yeye mwenyewe anajua kwa sababu gani yeye muda mwingine pale gengeni waga anakuja nampa nyanya, alafu muda mwingine nampa hela.
Yaani kila siku majanga tu hadi nakuonelea huruma yani.
Bwana mzuri, mimi usionilee huruma. Mimi ninachohitaji msaada wako wewe.
Sasa sikiliza rafiki yangu. Mimi kuna mchongo nataka nikupe.
Mchongo gani?
Yaani huo mchongo Rossey anakuja mara kwa mara gengeni kwako.
Anakuja mara kibao.
Sasa akija pale inabidi uonane naye, uongee naye mambo mazuri. Tena mambo ya mahaba kabisa yani. Ili ukutane naye, ule naye chakula cha mchana pamoja. Pia hata kinywaji, vinywaji viwepo. Mimi kuna kitu nitakupa mchanganyie. Akilewa tu unampata kiurahisi kabisa.
Ninashusha kilio,
Bwana mzuri, mimi ndo maana nakukubali wewe mwanangu. Yaani kama issue umepanga hivi, mimi nipo tayari nitaifanya ili mradi tu nimpate Rossey.
Uhakika kabisa yani. Na kwanza sijakuangusha na marahisi kuangusha.
ni moyoni limeshapotea potea, maana nimeshuka thamani thamani, naona sipo kama zamani zamani. Chaguo langu langu,
Mimi hiyo tabia bwana siipendi bwana. Kama nilivyokusaidia wewe na mimi nasaidia na watu wengine, na wewe unatakiwa uwasaidie watu wengine. Nimesema hapa tutaishi kama ndugu. Si unaeleweka hapo?
Poa, baridi hamna noma.
Vipi bwana dogo, unaleta habari zako za kishamba hizo? Mfano, tuenzetu barabarani mara moja.
Okay, sawa, hamna shida.
Oa dogo, baadaye kidogo.
Kwa hiyo baridi poa.
Sema una shida gani?
Niachia hata 2000 bwana, mimi sasa sielewi hapa mfano mimi sina hata mia.
Wewe naye ushaanza mambo yako bwana.
Sasa blaza, kama niko na njaa nisiseme tena. Ah. Sio udhaifu wako bwana.
Utachukua kabatini pale bwana.
Poa, baridi.
Chukua kabatini pale.
Poa.
Poa.
wewe ndo kimbilio, ninakuomba Mungu nipate japo leo, ninashusha kilio, ninakuomba Mungu nipate japo leo.
Rossey wao ni wewe?
Ni mimi.
Mambo mzima kwema?
Poa mzima? Kwema.
Nyumbani usalama upo?
Safi. Hivi James, yule rafiki yako yuko wapi?
Ushaanza sasa na Rossey. Mfana wa nini wewe? Achana yule mbwa mmoja tu yule bwana, kwanza ajielewe akizenye hana yule. Unamuulizia mfana?
Kwa leo ashakuwa mbwa tena.
Achana hizo mada zitakuumiza kichwa bwana. Bwana samani Rossey. Mimi hapo unaona hapa nilikuwa naenda zangu gengeni kule nikafungue alafu ninunue vocha nikupigie simu. Mimi shida yangu ilikuwa moja tu.
Shida gani?
Tutoke lunch mimi na wewe.
Kwa lini?
Hata sasa kama inawezekana
Hapana, leo sina nafasi, tuangalie kesho nikipata nafasi.
kesho. Hilo usiwe na wasiwasi wewe, si rafiki yangu. Rafiki yangu wa mchongo mchongo, rafiki yangu wewe wa kweli.
Haya. Sawa.
Lakini ni amani tu. Lakini tulipoenda huko,
Mimi naenda huku.
nenda huko.
Huku.
Basi sawa, unaweza kaenda.
Aya, bye.
Haya.
Aya.
Mzuri, ujue mimi nakupenda, lakini mama siku mbili hizi karudi na mdogo wangu Luvi, mambo yote kamwambia mama yanayoendelea.
Lovi,
Abe?
mbona umekuwa hivyo shemu? Huyu dada yako mtunzie siri yake kwa sababu ni mwanamke mwenzako.
Hamna shemu, hata simwambii mama. Ila huyu tu ni mambo yangu anifanyifanyie.
Hakuwa hivyo.
Nikimwambia mambo yangu anifanyie mimi niweke sawa niwekee.
Lakini Mzulu, licha ya yote hayo, mama kaniambia kama mwanaume ananipenda aende nyumbani akanitolee barua. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba uende nyumbani ukanitolee barua.
Hata mimi pia nakupenda. Nipo tayari kuja kutoa kwenu barua ili uwe na mimi kwa sababu nakupenda.
Kweli Mzulu?
Wewe ni mzuri unajua. Wewe mzuri.
Ushaanza mambo yako. Basi sawa Mzulu, fanya hivyo. Ujue mimi yule mama na mudu kwa kila kitu. Kwa hiyo mambo yako yakiwa sawa, niambie, mambo yanaenda vizuri.
Ah, sawa. Kwa hilo ondoa shaka, hilo limeisha. Ni chumu.
Hamna bwana, unajua kwa hivyo mdogo wangu sio vizuri.
Sio mchumi na wewe.
Naona sipo kama zamani, zamani. Chaguo langu, langu, langu.
Bila shaka bwana Mpemba, si ndio?
Aka kunijuaje kwanza?
Kwani unaogopa nini ndugu yangu?
Hujakosea, lakini nikwambie kitu kimoja. Hapa kijijini si watu wakubwa, twajulikana. Kwa hiyo mtu unavokuja namna hiyo unaniambia mie ni Mpemba, kweli sawa, umepatia mimi ni Mpemba, lakini we sikujui nani.
Sikiliza nikwambie. Mimi sikutaka maneno hayo yote hayo. Mimi nilikuwa na madili yangu. Nilikuwa nakuhitaji wewe na nilikuwa nakutafuta muda mrefu. Tena leo imekuwa vizuri kukuona hapa. Kwa hiyo nina madili nataka unisaidie au unifanyie madili yangu.
Si sawa, kwa sababu mtu sikujui unijui, unanipa madili. Kwanza mimi nishaukataa, si Mpemba. Tena hii sura yangu ukiiona uione kama kinyesi. Nakukataa kabisa, mimi si Mpemba mjomba, hunijui, sikujui na kuonaona ya. Mie si Mpemba. Alafu nakwambia tena, hii sura ukiiona uione kama simba.
Ama. Mpemba. Mpemba.
Langu, langu, chaguo langu.
Haya.
Langu, langu, langu.
Mdogo wangu, mbona leo umewahi kurudi shuleni?
Abeda, leo walimu wana kikao ndio wameturuhusu mapema.
Oh, kumbe. Lakini hata hivyo naona maendeleo yako sio mazuri sana shule kwa sasa.
Hapana dada, nitajitahidi.
Jitahidi, maana maisha sasa hivi bila kusoma mdogo wangu magumu sana.
Sawa dada.
Oh, okay. Oh, kaka. Karibu kakaangu.
Asante.
Karibu sana. Karibu. Za kazi kaka.
Asafi.
Za mihangaiko.
Hangaiko, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Jambo la heri.
Amina.
Karibu kaka.
Ah. Dada Glade.
Ushaanza tena mambo yako. Kuna nini leo?
Dada, si mwache amalizie kuongea.
Oh, kelele na wewe. Wanapoongea wakubwa usiku kuingilia.
Basi niondoke kama mtaki niingilie mada yenu.
Ah. Dada, nimekuja na jambo jipya leo.
Kaka. Jambo gani?
Ni jambo la heri sana. Nataka kuoa.
Ah, kaka, kumbe. Jamani, jambo jema kabisa hilo. Nikanajua mambo yako tena yale.
Ah, hamna.
Aisee, nimefurahi kusikia taarifa nzuri. Kaka.
Unajua bachela tena wangu.
Ah, na kweli sio poa. Nilikuwa nawaza.
Yawe.
Lakini Mungu mwema, afadhali sasa hivi tena tutapata mawifi tena.
Ah, sawa.
Jambo jema.
Ah, sijakuja kuchelewa sana. Kuna harakati zangu nafuatilia.
Kaka.
Mimi naondoka.
Oh. Okay kaka, karibu sana. Nimefurahi kwa taarifa njema na mimi sasa hivi naenda kupata wifi tena.
Nikifika Martha,
Abe.
Mungu akipenda nitakuja tena kesho.
Aya, karibu.
Haya kaka, utatukuta sie tupo.
Ah, sawa.
Haya kaka.
Afadhali nilivyokukuta.
Karibu.
Inanisaidia nini mimi hiyo karibu yako? Hivi mnanitafuta nini nyinyi? Baba, ukitaka kujua nguvu za mlevi, mwaga pombe yake. Na nyinyi mmemwaga pombe yangu. Lazima tu mtazijua nguvu zangu.
Mama, mbona sikuelewi? Umekuja tu bila kusalimiana, unaanza kuongea ongea. Mbona sikuelewi?
Salamu zina maana gani? Nyinyi mna adabu ya kusalimia watu nyinyi? Mpaka mimi leo nikusalimie? Huyo mbwa wako unayemfuga humo ndani. Yaani ameamua tu kumfanya mwanangu kama mpira wa kitenesi, anaudunda vile anavyotaka yeye. Polini, ndani ni uamuzi wake. Na kwa nini mnanifanyia hivyo jamani? Nimesema hivi, kama yeye kidume kweli, alete mahali basi aje aoe.
Lakini mama, unajua kabisa mimi hapa naishi na vijana wawili. Sasa sijajua ni kijana gani ambaye anafanya hivyo.
Mimi inanihusu nini? Nikutajia sio kijana gani, kijana gani inanihusu nini? Mimi nimesema kijana wako, hiyo utajua wewe. Na nakupa salamu. Akija huyo kijana wako, mwambie kama yeye kidume alete mahali kule nyumbani aoe. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa mama.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
Nataka unielewe. Sio umenielewa, unielewe.
Ama. Mfana. Abisamu. Rossey. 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 Rossey.
Mwanangu. Da, nataka nikupe gazeti jipya kuhusu yule James mwanangu. James kazingua.
James amefanya nini tena?
Nimemkuta na Rossey, nilikuwa mimi namfana leo tumemuona, tumemuona pale baa pale. Amelewa, amelewa, amelewa tika, yani kwamba amelewa mpaka ile hajiwezi yani. Ila James tunaseka kimbia.
Yeye James au sio?
Amekimbia, alivyotunasia tukakimbia mwanangu.
Kani huyu James, huyu James, huyu James, huyu James, James ni nani? Afa James mbona anapenda kuwachanganya watu? Eh?
James jao. James jao.
We, una uhakika unalongea lakini?
Mimi siwezi kukudanganya, blaza Malki tena nikudanganya.
Sikiza nikwambie kitu. Hilo uliongea halihitaji kuongea sehemu nyingine.
Hamna noma.
Mwenzao mimi naambia mwenyewe, naomba niache mwenyewe. Poa, baridi mimi naingia zangu road.
Rodi au sio? Ningetaka kurodi. Baridi mimi nipo hapa maana kuna dogo janja hapo namsubiria.
Ila kuwa makini sana kwa hilo ulilosema. Ole wako lisije likawa wa uongo.
Ah, sola uongo. Mimi nilikuwa na mfana tumemuona kabisa tuko rodi zetu mtaani.
Haya, poa.
Baridi baadaye.
Ila wewe kuwa makini unaongea.
Hamna noma, mimi nikukopea ndugu yangu. Mimi siwezi kukongopea bwana.
Eh? Nani wewe mwenyewe kumpiga mfano, sina maana yake?
Mimi sijafanya.
Nani unaona kumpiga mfano, sina maana yake?
Hamna, sijafanya chochote.
Eh?
Mimi sijafanya chochote.
Sasa soja mfanya chochote, nani alienda kumpiga mfano?
Ndugu yangu, mimi sijafanya, mimi sijui chochote.
Nani nani? Anasema nani nani?
Mimi sijui chochote, sijafanya chochote mimi.
Wasikiza nikwambie je.
Wallahi tena mwanangu, mimi sijui chochote. Mimi nakwambia ukweli mwanangu, mimi sijui chochote, sijafanya chochote kile.
Ujue chochote masiala ujue. Wasema nani nani anampiga mfano? Sema nani nani ambaye anampiga mfano? Taja mwenyewe.
Bana ngoja.
Oya, kwa hiyo tusiletane dharau. Taja nani nani anampiga mfano?
Bana, mimi nasema ukweli.
Sema nani nani? Sema basi nani nani?
Alofanya yote kafanya mzuri, sio mimi.
Mzuri na nani?
Mzuri peke yake.
Kwa wewe na Mzuri ndo alienda kumpiga mfano, sina maana yake?
Kaenda mzuri, mimi sijaenda, mimi sijaenda kule.
Sikiza nikwambie, kwa hiki mnachokifanya mnakiona sahihi, ila oya, oya umeona? Kwa hiki mnachokifanya, angalieni na. Yaani angalia macho yangu.
Bana.
Oya, oya hiki mnachokifanya kwenda kumpiga mfano, oya. Nakwambia vipi? Naenda kwa Mzuru. Namfuata Mzuru. Ole wenu mrudie kumshika mfano. Ole wenu nakwambieni. Na mimi mnachukulia vitu fair tu, mimi mnachukulia vitu fair tu wanangu. Wewe vipi bwana? Tumeleta habari kama hizo.
Maliki,
Bwana, na.
unajua mpaka sasa hivi mimi nashindwa kukuelewa.
Ndio.
Nimekugea kazi yapata kama siku ya pili au siku ya tatu hivi.
Sasa.
Lakini hujanipa mrejesho wote mpaka sasa hivi.
Bwana, kwanza nashukuru sana. Lakini kwa sababu nilikuwa sitaki kukurupuka, lazima ulifuatilie. Na kwenye kulifuatilia nilianza na James. James nilimkamata na nikambana navyojua mimi. Akanitajia watu. Lakini ndo nipo kwenye mchakato wazidi kufanyeje, kuwazidi kuwakamata zaidi ya hao. Kwa sababu James alimtaja na Mzuru ndani ya kiwewe.
Sawa, sasa kama kutakuwa kuna shida yoyote nahitaji uniambie mapema.
Ndio. Sasa.
Alafu yule dogo unajua umempiga sana.
Ndio.
Yaani umemfanyia kitu cha kinyama. Sasa mimi ninachohitaji ufanye mambo haraka haraka ili niwajue hao akina nani.
Ndio.
Sijui unanielewa?
Haina shida. Yaani hilo mimi na imani na sitokuangusha. Ila naomba waendelea kunivumilia. Kwa sababu kwa lile ulilofanya mimi niko pamoja na wewe.
Basi sawa.
Na nitaendelea kulifuatilia nyayo hadi nyayo.
Sawa.
Kwa sababu unaweza nikakurupuka wengine walikuwa hawapo, ukaongeza zaidi ya tatizo.
Ndio. Ndio.
Lakini nakuahidi lazima tutawajua na tutawakamata. Kwa sababu nianza James, James akamtaja mwenziwe, kwa yule mwenziwe na pia atataja wenziwe. Tutawajua wote waliofanya lile tukio.
Na ndio maana nikakutafuta kwamba najua wewe una uwezo wa kufanya jambo lolote hapa kijijini.
Sawa sawa, sawa sawa.
Kwa hiyo nakuomba bwana, nipo chini ya miguu yako.
Ndio. Ndio.
Fanya kila kitu kuhusu hela hapa, ondoa shaka.
Ndio. Ame hilo nalijua bosi wangu. Hilo nalijua. Yaani hilo mimi nakutoa wasiwasi na nakuhakikishia. Kwa jinsi ambavyo mimi ninavyoishi na wewe.
Ndio.
Ukitoa hela tu na kwa jinsi ninavyoishi na wewe, lazima lazima tutalifanyia kazi na litasimama.
Basi mimi nikupe hongera.
Mimi na nakuahidi, nipe hii kutwa ya leo mpaka ya kesho yamezidi kukamilika zaidi ya haya.
Basi hamna tabu.
Basi sawa bwana. Bwana mimi naingia hivi basi.
Haya, mimi naenda. Haya, hamna tabu, na mimi naenda nyumbani.
Oya, ila naahidi. Yaani watoto mmoja baada ya mwingine.
Kamilisha hilo jambo.
Haya sawa bwana.
Kitu chochote kikusumbua niambie.
Haina shida kaka.
Haya sawa.
Haya bwana.
Haya.
Haya. Bwana vijana hawa bwana.
Vijana wangu.
Hawa vijana matatizo yangu.
Vipi Rossey? Mbona niliwaona na James hali ya kuwa umelewa na hujitambui kabisa.
Ni stori ndefu mfana.
Stori ndefu unamaanisha nini? Hem, niambie.
Unakumbuka siku ile ambayo kwa umefukuzwa? Nikakutana naye njiani, akaniomba kunywa na kula pamoja. Nami pia nikamkubalia, ila akinisisitizia hatutofanya chochote.
Na mbona ulikuwa umelewa vile?
Mimi hata sijui, maana nilikunywa bia mbili tu, lakini kama kuna kitu yanaekea, maana macho yangu yalikuwa mazito na nikahisi kizunguzungu na nikapitiwa na usingizi ghafla.
Ah. Sasa nimeelewa kitu. Ila usijali. Kwa kuwa upo na mfano na mfano yuko na Rossey, hakuna kitakachoharibika.